Mimi niko hapa kwa sababu ya kusupport sanaa hii, kusupport mziki na kusupport vijana ambao wanafanya kazi ya kujitafuta na kujiongezea riziki, hususan vijana wa kike. Lazima tuwasupport sisi kaka zao, sisi wakubwa wao. Kwa kupata support hii wanakuwa na wanapata nguvu zaidi kuona hata wakubwa kaka zao nao wanawasupport. That's it. Nimemsupport kwa sababu, lakini pia ni msanii mzuri kwa maana ya kazi yake, anafanya vizuri sokoni na wengi wanafahamu mimi ni mshabiki wa aina ya nyimbo zake, jinsi style yake ina tone au mahadhi ambayo mimi always huwa navutiwa nayo, na but all in all ni binti mdogo anahitaji support kutoka kwa brothers na sisters wakubwa.
Mm. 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 Sahihi. Mm.
Sure.
Sawa sawa. Pia tupongeze pia wengi tunatarajia au tunayaona kwamba akiwa msanii new generation, kundi kubwa linalomzunguka ni new generation wenzake, lakini Haji Bugatti umekuja kuleta utofauti leo. Yami ni msanii mdogo sana kwenye industry kwa muda mfupi, lakini Haji Manara amekuja kuhudhuria kwenye jambo lake. Hii inaonyesha ukubwa labda wa kusapotiana, lakini sijui wewe uiweke sawa kwa namna gani kuonesha kwamba Yami ana nafasi yake kwenye industry, wakubwa wote wana haki ya kumsupport.
Yeah, unajua unapopita katika njia ya sanaa, unapita katika milima na mabonde. Unahitaji na watu wa kusupport wakati uko katika mabonde, uko katika njia ambayo labda bado haijafunguka. Kwa wasanii chipkizi, kwa msanii mdogo, mi sioni kama bado ni mdogo. Ameshafanya kazi na lebo kubwa, ameshafanya kazi na wasanii wakubwa, ameshafanya kolabo za maana, kolabo yake na Mbosso is amazing, kitu ambacho kilinivutia sana. Na from there nikaanza kumfuatilia very serious, nilimfuatilia hata siku alotambulishwa.
Mm.
Ilikuwa bado kidogo nije wakati ule, nakumbuka Nandy alinialika, lakini bahati mbaya nilikuwa niko safari.
Mm.
Lakini navutiwa na ucheshi wake, yuko calm, anajua mtoto wa kike kwa age yake akiwa calm, maana yake ana heshima. Hata mimi aliponiomba nije, nikamwambia my young sister, siko vizuri sana,
Mm.
na naambiwa na kuna corona mpya, pengine labda mimi ni sehemu ya walioathirika.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hiki nimeamua kuwa mpaka nitakapokaa vizuri, lakini aliniomba sana, na mtoto wa kike akikuomba sana,
Mm. Mm.
kwa mtu kama mimi kumkatalia haileti heshima kwake.
Mm. Mm.
Lakini mi ni mpenzi sana wa kunyanyua, yani na enjoy nikiona ni part ya watu ambao wameshiriki kumboost mtu fulani, hata kwa kuja tu au hata kwa kuandika tu.
Mm. Sawa. Sahihi.
Nimefanya hivyo si kwake tu, kwa wasanii wengi.
Mm.
Toka nzaliwe sijawahi kuja Makongo. Sio kwamba naongea ile kama wanavyofanya wale wadada.
Hapana. Mm. Eh.
Yaani Makongo ninayojua mimi ni ya shule nikipita.
Eh. Sawa sawa.
Yaani sijawahi wala sijui, na nimezaliwa mji huu lakini sijawahi kufika, lazima niwe mkweli.
Eh. Sahihi.
Na sio Makongo tu, hii Makongo nimeambiwa Makongo juu.
Mm. Eh.
Makongo juu, maana kuna Makongo afu kuna Makongo juu.
Sawa sawa.
Lakini nimekuja for one thing, ni kumsupport na kuonyesha kwamba tunaisupport sanaa hii na ana talent.
Sahihi. Mm. Sawa sawa.
Akipata channel vizuri tu kidogo anatoboa, ana talent.
Sahihi kabisa.
Ukishakuwa na talent rahisi sana kutoboa. Rahisi ni wale wanaokusimamia tu kujua hii talent watai mingo vipi na kibiashara.
Mm.
Kuna watu wengi wana talent na zimeipotea mtaani kwa sababu hawajapata watu sahihi wa kufanya talent ilipe kibiashara.
Sawa sawa. Mm. Sahihi. Mm. Sawa sawa.
Sasa aina ya msanii kama huyu akipata mingo kidogo, na of course channel anazo na uwezo anao, anatoboa.
Ana talent. Talent is everything.
Sawa, Haji Sunday Manara, wewe kama mdau wa burudani, nilikuwa na swali moja ambalo tungependa labda tufahamu nini take yako kwa hichi ambacho kinaendelea this time around kwenye record label za Tanzania. Yaani ni msanii ambaye alikuwa The African Princess, siku za hivi karibuni bosi wake ambaye alikuwa mmiliki wa The African Princess alitangaza kumwachia rasmi Yammy kuanza kujitegemea. Tumeona juzi kwa kina Mbosso, tumeona pia kwa kina Lavalava, tumeona kwa wasanii wengi sana hasa mwaka huu. Unahisi wasanii wengi wanaanzisha lebo wakiwa hawana uwezo wa kuziendesha record label? Nini take yako kama mdau wa burudani kwenye hili?
Naona nataka kunigombanisha na rafiki zangu. Nyinyi mnafahamu mimi na Billnass tulivyo. Ni mdogo wangu wa miaka mingi. Tumesapotiana miaka mingi. Yeye kwao Kinondoni, mimi kwetu Kariakoo. Mnafahamu mimi na Nandy tulivyo. Nandy alikuja, aliweza kutunga hata nyimbo kwenye event
Sherehe.
ya Save the Date, eh? Kiwango gani cha mapenzi mtu alichonacho kuweza kuandikeni, na alinambia, sio kwamba alitunga tu, alinambia natunga nyimbo kwa ajili ya event ya Save the Date. Akaja nyumbani Mbezi akanisikilizisha nisikilize kabla ya jambo lolote. Tukenda wote studio, huyu ni zaidi ya ndugu. Akafanya show bure bure, show ambayo kwa level yake unatakiwa umlipe chini ya dola 10,000, 15,000 mpaka 20. Na mahusiano nao makubwa kama familia, na ni rafiki zangu kweli kweli. Sijui Billnass nadhani hata leo tulikuwa tuna chat leo hii, sio jana, leo. Yaani ni watu ambao niko nao karibu, even Nasib Diamond, nyinyi mnafahamu mahusiano yangu. Mimi nadhani ni changamoto hii, mambo ya lebo, mambo ya nini, Tanzania ndio kwanza yameanza. Hata Wamarekani ambao walianza, usitegemee tu walianza ikawa babu kubwa, kila kitu kiko smooth. Hapana, lazima tutapita katika hizo njia za mabonde na milima. Lazima kutakuwa na changamoto. Chochote kile kipya lazima kikianza kiwe na challenges zake, lakini sio kwamba wenye walioanzisha hizo lebo walianzisha bila kujipanga. Hapana, kwanza wamesaidia sana, wamesaidia yani. Alafu mimi najua kwamba Yammy hajaondoka vibaya, na kwa hata Billnass aliniambia, hata Yammy mwenyewe aliniambia, nilimuuliza uko vizuri, wale mimi ndugu zangu nifanye kitu, akaniambia kaka, nimeondoka very smooth, very smooth. Aliniambia mwenyewe, nani sasa atanibishia? Na Billnass akanithibitishia. Even Mbosso hakuondoka vibaya.
Sawa sawa. Sahihi.
Kuondoka ni sehemu. Shehe, kulikuwa na jambo zito kama mimi kuondoka Simba kwenda Yanga. Kuna wakati lazima utafute challenges nyingine.
Sawa sawa.
Lazima. Kwani wewe Kendrick, are you sure kwamba utakaa Manara TV milele? Wakija Wasafi au taasisi nyingine utaniaga boss bwana, na kuomba bwana, nimepata challenge nyingine, na wote nyinyi. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuondoka kwa mbaya kama unaondoka huku ukitoa lugha sio, ukionyesha dharau, kutofanya respect kwa lebo, haiwezekani. Hata mimi yani sitajisikia vizuri mtu akiondoka katika lugha ambazo hazileti heshima. Hawa watu wameinvest vile vile, lazima muelewe.
Sawa.
Sibu ameinvest a lot, nyie hamjui, mimi najua jamaa ana invest, even Nandy wameinvest. Kwa hiyo wanaondoka wanataka fursa ya kupigania maisha yao katika challenges nyingine, wanatafuta hiyo opportunities. Tuwaunge mkono na wenye lebo tusiwadharau, tuwape heshima. Hata mimi nataka kuanzisha lebo ya muziki, mimi sio mwanamuziki, nataka kuanzisha kabisa, na nitasajili wasanii wakubwa na wadogo. Napenda kwa sababu
Mziki wa dini ama mziki wa kidunia?
muziki wowote mimi nafanya, wa dini nafanya, wa kidunia nafanya, kwa sababu nitaangalia fursa zilizopo. Nikiona kuna nafasi ya mimi na nitawasajili wengi. Hata juzi leo nilikuwa namwambia Oscar, nataka nikusajili kwenye lebo. Yes, sio utani.
Nilikuwa naye pale kwenye event yes. Naambia mmoja wa wasanii ambao nitawachukua hasa kwenye hip hop, nitamchukua. Na anaweza, baba na baba, baba na baba, tutapigana hivyo, tutaeleweshana mpaka mambo yatakaa vizuri.
Sawa, mimi nina maswali matatu makubwa tu. Yana uzito fulani, tukipata majibu yako tutafurahi. La kwanza, wewe uliondoka Simba na hukusita kuongea yale ambayo hayakuwa mazuri kule ulipotoka. Yammy ametoka African Princess na hayuko kwenye, anajitegemea huko.
Mimi sikuongea, kwanza iweke vizuri. Mimi sikuongea kwa maana ya taasisi. Mimi niliongelea watu ambao walinifanya nitoke. Iweke hiyo clear.
Okay, sawa. Yes, uliongea yale ambayo hayakukupendeza kwa wale watu ambao walikusababisha ukaondoka Simba na ukaonyesha mapenzi yako ya dhati yako Yanga, na ndio ulipo uko kwa sababu umelelewa kwenye mzazi ambaye ni shabiki wa Yanga na mchezaji alikuwa wa Yanga. Nije kwa Yammy, ikitokea yeye ama Watanzania wakamshindanisha au wakamjaribu tu kushindanisha kwa sababu unaona tayari kakua na muziki wa bosi wake wa zamani, unahisi ina shida? Ama yeye Yammy akinyanyua mdomo akaeleza pamoja na mazuri, lakini kuna changamoto niliwahi kuzipitia, unahisi itakuwa shida?
Siamini kwamba tutamsaidia asifanye hivyo. Mpira na sanaa ni vitu tofauti kidogo. Unajua mpira unaweza ukazungumza jambo gumu kuhusu Simba au kuhusu Yanga, alafu ukalirahisisha lionekane kama jambo la utani wa Yanga na Simba. Kumbe message umeipeleka ngumu sana. Lakini huku ni mziki, hakuna utani. Huko na kazi. Mimi kama brother wake mkubwa kabisa, na pengine kama ningeanza utundu mapema labda ningekuwa na mtoto kama yeye. Sitaki kuona akifanya hilo jambo, na nitumie fursa hii ya media kumuomba asifanye hilo jambo, kwani unajua sio kila kitu lazima ujibu.
Sawa. Sawa.
Yaani mimi nimejifunza kitu duniani. Mtu anaweza akasema, akatukana, akatoa maneno yote ya kashfa. Ukimya wakati mwingine unamuumiza zaidi yule ambaye anatukana na kusema kuliko hata wewe. Kwa sababu unajua mtu anaposema, anapotukana, anapojaribu kukufedhehesha, target yake wewe ujibu, ili sasa zile drama ziendelee. Sasa ikitokea hilo jambo, Yammy akae kimya. Kae kimya kabisa. Hana anacholose. Yaani huna mtu akikutukana, akikudhalilisha, akisema maneno mabaya, akikuponda, akisema hiki. Leo nilikuwa naona comment kwenye Manara TV. Na wengine wameandika andika, mtoto wa watu maskini katafuta engo ya kutokea lakini unakuta mtu wewe hujadhalilishwa, ni yes, you see. Nikasoma zile comment nikacheka sana. Tanzania yetu ndio ilivyo. Kwa hiyo sio kila kitu unatakiwa ujibu. Ikitokea hivyo akae kimya, na bahati nzuri namjua naye Nandy. Nandy sijui kama kugombana na aina ya mtu kama Nandy na vile vile unataka ujasiri, kwa sababu naye anapenda kuwa mkimya. Angeweza kusema chochote katika kuondoka kwake, angeweza kuandika, hasa kwa watoto wa kike. Usisahau Nandy ni mtoto wa kike na lebo yake yeye ni mtoto wa kike, na watoto wa kike wewe unajua polimilai Wagiriki wanasema. Lakini kamwaga vizuri kwa heshima, picha zikapigwa very smooth, very smooth, na tunatarajia itabaki hivyo.
Sawa, swali langu la pili, usipomuona Nandy wala Billnass usiku wa leo itakupa picha gani? Au picha ipo unaiona?
Sasa hiyo kusema ukweli, pamoja na urafiki wangu si control maisha yao. Alafu huko Makongo juu juu, usisahau. It's very far.
Wao wanakaa Goba.
Yaani nikwambie kitu, katika ramani ya jiji la Dar es Salaam iliyochorwa baada ya vita ya pili ya dunia hakukuwa na kitu kinaitwa Makongo.
Kwa wanaishi Makongo wako.
Yes, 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 nawaambia ukweli, mpaka miaka ya mwanzo kabla ya uhuru wa Tanganyika, labda 50s mwishoni, 60s mwanzoni, njia ya Pugu ya kwenda Pugu ilikuwa sio ile mnaijua ya Nyerere Road. Njia ya Pugu ilikuwa ni hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mpaka 60s mwanzoni, Mwalimu Nyerere anapigania uhuru akiwa nimeipata story kutoka kwa mtu sahihi.
Akiwa na marehemu Mzee Dosa Aziz, alikuwa tajiri wakati ule kwa viwango vya Kitanganyika, ndio alikuwa akimtoa Dar es Salaam kule Lumumba kumleta Pugu Sekondari, na njia ni hii. Walivyofika hapo juu milimani, walivyoona ile mandhari ya mji ulivyo, afu zilikuwa magharibi, taa zishawashawasha. Mzee Dosa akamwambia mwalimu, tukipata uhuru chuo kikuu tujenge hapa, sio Makongo. Imagine chuo kikuu ilikuwa ni pori. Kwa hiyo huku mpaka miaka ya 70 Makongo ni pori completely. Completely. Sio kwamba pori labda kuna mwingine, yani watu wanalima mchicha, wengine wanafuga nguruwe, mwingine anafuga mbuzi. Kwa hiyo kuja kumleta mtu huko kwa dunia ya sasa, usiku katikati ya wiki, unamvalisha na hate kama hii. It's not. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu Billnass asipokuja wala Nandy. Siwezi kujua ratiba zao. Na wale sio tu wasanii, lakini wale wafanya biashara huwezi kujua ratiba zao. Na isichukuliwe huo ni mwao, mdogo wangu, isichukuliwe mwao.
Okay.
Isichukuliwe mwao. Wakati mwingine mtu ana excuse, mimi nilikosa kwenye harusi ya Jux. Yaani niliumia, lakini ndio nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa, sasa nitafanya nini? Sister zangu ambia bana yule rafiki yako. Naambia naendaje? Naumwa. Mpaka leo sauti yangu haijarudi naumwa.
Tunasikia.
Nisingeweza.
Sawa, swali langu la tatu la kumaliza. Wewe ni muumini mzuri sana wa dini ya Uislamu mpaka ukaimba na kaswida. Wewe ni muumini mzuri sana wa ndoa kuliko kuchiti. Wewe
Achana chochote. Sheikh Walid bin Alhad Kawambwa hawezi kushiriki drama ya ndoa. Hana sababu, yani hakuna value ya pesa utakaomlipa ili ashiriki. Unless otherwise mnaambie Sheikh Walid sasa hivi ni mcheza sinema. Alafu ndugu zangu, dhambi ni ipi? Kwani Nasibu yeye anatakiwa asioe au Zuchu asiolewe? Mbona mmemkazania mtoto wa watu? Unajua ule mtoto, na wakati mwingine namwangalia yule Zuchu ina njia kauruma fulani hivi. Nasema yani hizo wakati mwingine anatukana bila sababu. Tunatengenezaje maisha ya roho mbaya kiasi? Yaani unamtukana mtu wengine bila sababu yoyote, unamsema sio mzuri. Nani mzuri? Yaani uzuri kwako ni tafsiri yake nini? Mimi ingetokea Diamond asingemuoa Zuchu, alafu mimi na Diamond sio marafiki, ningepeleka posa kwa Bi Khadija.
ungemwozea.
Yaani ingetokea. Na nishakumwambia mwenyewe, huyu mwanamke mzuri sana. Sijui viwango vyako vya kufikiria katika uzuri au viwango vyenu, lakini mimi kila nikimwangalia kwanza ati yangu nasema kaka kike kaka.
Ndio vitu vyako yani.
Sasa vipi?
Kwa kifupi Zuchu ni type yako.
Wengine tulio kwa sababu tu, lakini yule ni hati zangu, mnazifahamu mimi hati zangu. Hati zangu ndo zile.
Sasa.
Diamond alikuwa anachelewa wapi? Mimi nampongeza sana. Angechelewa mwana angemkuta si wake. Kuna wahuni hapa mjini. Unamwachaje mrembo kama yule? Yaani alafu ni star. Guys, kitu kimoja hamtaki kukisema. Zuchu ni msanii mkubwa sana. Ni kama vile kina Nandy, kina Shafika level kubwa ya Kitanzania. Anaweza kutoboa katika njia nyingine bila hata Nasibu. Anaweza akatokea msanii huko, hata Chris Brown yoyote yule mkubwa wa Marekani akapenda kufanya naye collab, kitu kikapigwa kimoja tu, akafika level ya juu sana, pengine kuliko Nasibu. Kwa Mungu ni jambo dogo tu. Mungu anashindwa kumnyanyua mtu? Ni hamjui nguvu ya Mungu. Mungu akiamua sasa hivi anamchukua yule Chris Brown, ana bahati mbaya tu anasikiliza nyimbo ya Zuchu, la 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 la, huyu namtaka nifanye naye collab. Anampeleka Amerika, anafanya dude moja la hatari linakwenda dunia nzima, sio Tanzania. Hajatoboa, hajawa maarufu kuliko Diamond. Kwa nini mnamfanya kama ule ni dhalili sana? Mnakosea. Mnakosea na hamjui Mungu amempangia njia gani. Msimfanyie binadamu mwenzenu kitu hicho. Yaani mimi inaniuma lai utadhani mdogo wangu wa kuzaliwa. Mpaka yani namwambia, yani wewe Nasibu oa huyu. Kwa sababu hao utawashikisha. Tumeona wameshika adabu sasa hivi. Wanaishia pepe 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 pepe.
Kwa kumaliza, Una comment yote kuhusiana na zile voice note zako, kwa sababu wengine wanahisi
Na bado Niliomba radhi, nilishamaliza mjadala ule.
wanaamini hadi Manara TV ofisi zilifungiwa na nini la.
Sasa sio sikuzungumza imani. Sasa ofisi imefungiwa, siona iona ipo. Mimi nina project kubwa, na wewe ni part ya watu ambao nawafikiria.
Inshallah.
Najenga studio kubwa, nitawaalika katika uzinduzi. Nadhani in next few weeks. Na mimi sijazaliwa kwa ajili ya kuogopa mitandao inaandika nini. Mitandao inakuandika leo vizuri, kesho inakuandika vibaya. Hata hilo liloandikwa, ulilosema, uliloliona. Nilikuwa niko Mombasa, vijana hawa akaniambia hata sijui imetokea vipi, kama mtu alifanya usiku kwa nia yake ili atengeneze drama, lakini wao wameenda asubuhi, wamekuta ofisi ipo wazi na wakaposti na wanaendelea na shughuli zao. Kuelekea uchaguzi mkuu nitakuwa na ofisi kubwa zaidi, na tunakwenda kutengeneza online media yenye mwelekeo wa kuwa radio na TV station. Ndio target. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, hizo ndio target. Mengine yote ni matokeo tu ya, lakini nimedhani nimezungumza vya kutosha.
Vizuri.
Shukrani sana.
Na uzuri pale Yanga mambo yako sawa kabisa, nini na boss GSM kila kitu kiko sawa.
Sina shida na mtu yote mimi. GSM sina shida naye.
Mmezungumza.
Why tusizungumze every day? Every day tunazungumza.
Wow.
Na hata leo nilimwambia msimamo, hatuchezi, hatuchezi. Hata leo hii, leo nilimwambia hatuchezi, no compromise. Leo sio jana. Na hata Hersi jana alikuwa Amsterdam, anaruka kuelekea Marekani saa 9 mchana, tumeongea, ameondoka saa 9 kwa saa za Tanzania jana. Na msimamo, mimi msimamo wangu uko vile vile. Hizi nyingine mnayosikia ni watu ambao walidhani kwa kufanya vile unavujisha mazungumzo, kwa sababu hata sisi hapa tukipewa dakika 10 tukazoeana tutateta, pengine sio kwa nia ya kuwaumiza watu au ya kufanya hivi. Iliniumiza, siwezi kusema kwamba kuniumiza ni dhulma, lakini lazima ndio ishatokea mtu kaamua kufanya, na alofanya ni sehemu ya maisha yangu. Alikuwa sasa nitafanya kitu gani? Nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nimesema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndio majaliwa yangu. Basi lazima kuna kitu kikitokea lazima ukubali.
Sawa
Kabisa.
sawa.
Yaani kwa sababu hata ukilazimisha utaishia kutukanwa, utaishia kufanya hivi, lakini Mungu anajua.
Sema tu alhamdulillah.
Sijawahi kumfanyia mtu ubaya, sijawahi kumfanyia mtu dhulma, nimeishi kwa hisani na wenzangu. Sio wake zangu, sio ndugu zangu, sio rafiki zangu, sio staff wangu hawa, sio mtu yoyote yule. Mi kwangu naishi na kila mtu vizuri, nacheka, nafurahi. Ukiamua kunifanyia dhulma, basi unasema alhamdulillah. Kuna neno kubwa kama kumshukuru Mungu. Au watu wategemea baada ya lile kuna uhasama mimi na Ghalib. Okay, kwa mfano ungekuwepo huo uhasama, wewe unafaidika nini? Kuona mwanadamu mwenzio au mtu mwingine unafaidika nini? Alafu mnajua kwamba kuna malipo. Nimeisema hapa kuhusu Zuchu kwamba kuna Mungu. Chochote mnachokifanya ndugu zangu waandishi, chochote kumbukeni kuna Mungu analipa. Unapofanya kitu cha kumdhulumu mtu nafsi yake, unapomdhulumu mali yake, ujue kuna siku Mungu atalipa. Sasa sisi wengine hatutaki Mungu alipe kwa sababu tunamjua ukali wa Mungu. Sisi tunasema alhamdulillah, tusame, tusonge mbele. Kwa hiyo mimi sina shaka yoyote kwamba haya yatapita kama alivyopita mengine.
Crown Media.
Hapa ni nyumbani.